Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amelipokea ombi la mkazi mmoja wa kijiji cha Ulemo kilichopo wilaya ya Iramba mkoani Singida aliyetaka mbolea ya ruzuku inayouzwa kwa wakulima ifungwe katika ujazo tofauti ili mkulima anunue kiwango anachotaka. Hoja hiyo imeibuliwa wakati wa mkutano wa wanachama wa CCM katika shina namba 6 ambapo Chongolo amepokelewa na kushiriki mkutano huo wa wanachama ngazi ya shina. Moja ya changamoto zilizoibuliwa na mjumbe wa mkutano huo Maki Makala ni baadhi ya wakulima kushindwa kumudu bei ya mbolea kulingana na ujazo wa kilo 50. Hivyo ametoa ombi la kutaka mbolea hiyo ifungwe katika ujazo wa kuanzia kilo 5 na mkulima amudu bei hizo.
Nilikuwa naomba Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atusaidie mbolea kwa bei nafuu zaidi, vile vile ikibidi tupewe wakulima hata mikopo, na mbolea tunazoomba kwa sasa hivi zipakiwe angalau at least kwenye kilo 5 ili mwananchi yote mwenye kipato cha chini aweze kuipata hiyo mbolea. Maanake imekuwa changamoto kupata mbolea kuanzia kilo 50 kwa bei iliyopo. Asanteni sana.
Nampongeza pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa mbolea za ruzuku, ambapo matokeo makubwa zaidi tumeyaona. CCM oye! Tumeyaona mashambani mpaka sasa amewashushia angalau wakulima unafuu kidogo, ambapo tulikuwa tunanunua mbolea kwa bei ya juu zaidi, lakini mpaka sasa hivi tumeona sasa ule usemi wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda wa big result nao BRN kwenye kilimo kweli imefanya kazi.
Swala la vifungashio kuwepo kwa kilo 5, 10, 20, hilo nimelibeba. Tutaenda kusukuma huko. Lakini mimi najua waziri mkuu wenu, mbunge wenu ni mtundu, hata acha hilo niende nikalisukume mimi. Na mimi nitakuwa nimemwagiza agiza kijanja hivi. Nitaona na yeye anavyolisukuma huko ili mambo yanyooke. Kama sukari tuna kilo nusu kilo, tuna kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10. Chumvi hivyo hivyo. Kwani mbolea ina nini? Anasa gani kuweka hivyo? Waweke vifungashio tofauti kutokana na uwezo wa watu. Kuna mwingine anataka kukuzia kasehemu kadogo, unamlazimisha anunue kilo 50 za nini? Kama bei ni shilingi 70,000, weka ya shilingi 20,000, 40,000, 60,000 na 70,000, si ndio? Ili kila mmoja aangalie uwezo wake wa wakati huo na kununua kwa uwezo wake. Kwanza mmeshukuru kuhusu mbolea ya ruzuku. Mimi niwaambie, hiyo ndio kazi ya serikali. Chama chetu kilipopewa dhamana kwa mara nyingine 2020, eneo mojawapo kiliahidi ni kuhakikisha kitawawezesha wakulima kwenye eneo la pembejeo zikiwemo mbolea, dawa pamoja na mbegu na pembejeo nyingine. Nyinyi ni wakulima wazuri wa alizeti, mahindi pamoja na bidhaa nyingine za shamba. Mmezungumzia hapa swala la mbolea, lakini huko kwingine wengine wanazungumzia swala la bei ya mahindi na ya mazao mnayolima. Mimi niseme Watanzania wanaolima matamanio yao ni kupata bei nzuri kwenye soko. Kweli si kweli? Kweli. Na we kama hujalima ukisubiria kununua, maana yake ujipange vizuri kwa ajili ya kununua kwa bei ambayo mkulima ataridhika kwamba bei hiyo ndiyo bei inayomtosha kwa kazi na kwa jasho aliloliweka shambani. Tumefikia mahali sasa hivi kuna watu wanaendesha propaganda ya kutaka mtu alime alafu wao wapange bei ya alichokilima. Sio sawa. Hiyo haiwezi kukubalika. Lazima niwe mkweli na niseme kwa wazi. Ndio tunatamani bei isiwe kubwa, lakini kwa mkulima jasho lake litalipwa na gharama aliyoiwekeza kwenye kilimo. Haiwezekani mkulima alime, na wote ni mashahidi. Mwaka huu ndio tumepata ruzuku ya mbolea. Mwaka jana bei ilikuwa ya mwaka huu. Kwa hiyo mazao ya mwaka jana hayawezi kuwa sawa na yatayozalishwa mwaka huu kwenye soko, si ndio? Mimi niwaombe nyinyi msikubali kuingia kwenye propaganda ya watu wanao walaji.
Ninyi aminini kwamba bei ikiwa nzuri, maana yake wanufaika wa kwanza ni mtu aliyelima mazao yake, na ndiye atayenufaika na ukubwa wa bei ya mazao husika. Nasema hivi kwa sababu wapo watu humu wanapita wanapiga unajua, unajua. Hapana kujua, kwa sababu mimi ndiye niliyelima. Najua gharama niliyotumia kulimia, kupandia, kukuzia, kupalilia, kuweka dawa, kuvuna, kuhifadhi. Nikipeleka kwenye soko, unaanza kusema unajua hapa kwenye soko bei inatakiwa iwe hii na sio hii. Hii hatuwatendei haki. Lazima tukubali kwamba gharama anayejua ni yule anayelima na kuandaa mazao husika, na yeye ndio atayeamua auze kwa bei gani. Na ninyi msipende kukimbilia kuuza mazao yenu wakati wa kuvuna. Wakati wa kuvuna watu wengi wao wanakuja wanachukua kwa bei ya kuwalalia. Matokeo yake faida inayokuja kupatikana huko mbeleni inakuwa ni ya mtu mwingine wa katikati ambaye hajui hata kushika jembe. Bakieni na mazao yenu, uzeni kwa utaratibu wakati wote unapotaka kutumia pesa.